Nikuhabarishe tu habari kutoka huko mtandaoni. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita limewaonya baadhi ya wananchi wanaopiga ile namba ya simu ya dharura ile 114 kwa kusalimia askari
Vijana wana mchango mdogo sana.
na kufanya mchezo. Wanatumia ile namba kupiga kumsalimia, alo askari, habari yako, unaendeleaje?
Yes. Yeah.
Mimi tu nakusalimia, kakata simu. Kwa hiyo wanakuwa wanazuia hata wale ambao wana shida, wanataka kupata huduma au wamepata dharura, wanataka kupata huduma kwa wakati huo, inakuwa ngumu kuwafikia kwa haraka, kwa sababu wewe unapiga simu, nyumba yako inaungua, kuna mtu simu yake inatumika, namsalimia askari.
Yes. Yeah. Yes. Yuko kumsalimia askari. Hiyo ni mbaya sana kwa kweli.
Umeona mambo haya?
Yeah.
Kwa hiyo kamanda wa jeshi la uokoaji na zimamoto Geita Bwana Hamisi Dawa amewataka wananchi kuacha hiyo tabia. Unataka kumsalimia afande, unataka kumsalimia askari, mfuate ofisini.
Mfuate au mpigie kwa namba yake private. Yeah.
Utaipata wapi sasa?
Sasa maana unamfahamu basi salimia.
Nenda kituoni.
Nenda kituoni pale ndo ukawasalimie vizuri. Ni wakarimu sana.
Alright, mtazamaji, twende tukamsikilize kamanda wa jeshi la uokoaji na zimamoto Bwana Hamisi Dawa ana lipi la kutuambia kwenye shida hii inayokuta watu wa Geita.
Ni kweli hii namba 114 ina changamoto, watu wengi wanaitumia vibaya, na ndio maana tunajaribu kuwapa elimu ili waitumie vizuri wapate faida. Unaweza ukawa umeshika laini kwa mtu mwingine unasalimia au kutoa maneno mwingine, mwingine ana shida anapiga hiyo simu. Wasitumie kwa michezo hiyo simu. Kwa kweli watachukuliwa, tutawachukulia hatua kali na wakiwezekana kuwafikisha mahakamani. Wapige pale wanapokuwa na shida za maokozi, shida ya matukio ya moto, majanga mbalimbali, watupigie simu. Sio laini ya kupiga kwa ajili ya kusalimia. Na unaweza kwenda mbali zaidi wakatumia hata simu za vyombo vingine. Sisi wanatupa taarifa, tunashirikiana na wenzetu, mfano jeshi la polisi wanatupa taarifa, wanapiga namba yao ile, jeshi la polisi wanatupigia sisi, tunaenda kwenye hilo tukio, hasa za ajali barabarani, watu kugongwa na bodaboda au magari na vyombo vingine vya moto na usafiri na usafirishaji. Lakini waitumie kwa nia njema, sio kusalimia, kutoa kauli mbaya, hapana. Kama salamu tunawakaribisha kituoni, tuwape elimu na pia tutakuja kusalimiana, kwa sababu kuna elimu ni jukumu lao, na wapite ni haki yao. Wakipita kituo chochote cha jeshi la zimamoto na uokoaji, tutasalimiana, tutapeana elimu ya jeshi la zimamoto na uokoaji kuanzia kwenye vyombo vya moto na usafiri na usafirishaji mpaka nyumbani. Tukabaini kwamba wavuvi wengi hawachukui tahadhari wakiwa kwenye maji. Moja, kutumia maboya au kuwa na vifaa vya kujiokoa ikiwepo maboya kwenye maeneo yao ya kazi. Ni washauri kwamba eneo ile la majini tunatumia maboya. Maboya ni moja ya tahadhari, hata inapotokea unaelea kwa muda fulani na kujua msaada unaopata wapi wakati unaogelea. Kwa hiyo tunawashauri watumie vyombo vyote vya tahadhari wanapokuwa kwenye maji kwa kipindi ambacho wanatumia shughuli zao za kujipatia kipato. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwenye mialo hiyo na bado tunaendelea kutoa elimu kwa wavuvi jinsi ya kujiokoa na jinsi ya kuweza kuchukua tahadhari kwenye maeneo hayo. Jeshi la Zimamoto ni kazi yetu na tutaendelea kutoa taarifa. Lakini pia ni washauri watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114 kunapotokea tukio, ili waweze kutupa taarifa mapema. Mfano tukio hili linasikitisha lilitokea usiku wake, sisi tumepata taarifa siku ya pili asubuhi. Lakini tumefika pale tumekuta jitihada zimeanza kuendelea na wananchi. Tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa ushirikiano wao ambao wameutoa, na tumeshirikiana nao mpaka tumefikia eneo hilo na kumaliza hili.
Mjomba, we niambie, we maoni yako, hawa watu hawa tuwafanyeje?
Mimi nafikiri tuwahimize kama ambavyo kiongozi alikuwa anaongea kwamba kwanza ni jambo baya, haitakiwi, lakini pia tuwasii kwamba jamani, jeshi la polisi au askari ni watu marafiki kabisa wetu. Kama una upendo wa kiwango hicho cha kuona katika ndugu na marafiki yote kwenye taifa hili umeona hicho kitengo ndo kinafaa kukisalimia, basi ni vyema sana ukawa unaenda ofisini kwao, na nafikiri watafurahi zaidi kukuona. La ya mazungumzo, muonane face to face.
Muonane face to face.
Yako kama unapenda ukarimu wao, namna wanavyotenda kazi. Ukitaka kuwapongeza wafuate ofisini ukawasalimia, lakini hii kupiga simu, kuna watu wanaweza wakawa wako kwenye situation serious wakashindwa kuwapata kwa wakati kwa sababu wewe umetulia nyumbani unataka kuwajulia wanaendeleaje. Kwa hiyo kwa upendo huo ni wasihi vijana wenzangu, ni vyema sana kama wakachukua hatua.
Vijana hawa wana mchango mdogo sana katika hili taifa.
Vijana kama hao wanakuwa na mchango mdogo sana. Kwa hiyo mimi nawasihi muanze sasa kwenda huko mpaka kituo cha polisi hapo, mwende mkawasalimia, au huko kwenye idara hiyo zimamoto nendeni mkawasalimie, wanawakaribisha sana.